Wameaminiwa kuvaa utepe ule wa nahodha Charles Momanyi Saramu, lakini upande wa pili na msimu bora mpaka sasa, mzuri wa kuachia fataki ya mbali, mzuri wa kuengo Luocho Mala, na papo kwa hapo Pilato, wakati Duncan Ogosi anapuliza kipenga chake kwa sheria 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana ugani Nyayo na Yakin Muteheli, wote wanne wanafanya press kabisa ya juu. Kino wametoka Nai Boys, zimechezwa ndefu kumtafuta Jitu Benson Oluoch Omala, nasema kupiti mtu Charles Momanyi Saramu. Yakin Muteheli ametoka wa kwanza, analeta minus ndani, Blaise bado nafasi ile, Ian Simiyu hiyo hapo, pasi yake Yakin alienda kuishambulia Ian Simiyu, tena alikuwa amewekewa pressure pale na mlinzi Kevin Oduor. Ana clean sheet moja msimu huu, kwenda kuicheza Dennis Decha Wanjala, inaletwa ndani, nafasi ile kwa ni kona nyingine. Ian Simiyu sasa naletwa ndani huku, nafasi Blaise anaokoa Kevin Oduor again and again, anaweka ndani ya mchezo Kevin Oduor letwa ndani, Blaise Bakai anakuwa naye Kevin Oduor, what a save ile! Ilifanya mwili wake kuwa kubwa kabisa na kumnyima goli licha ya kuwa alitumia power pale. Dakika ya 11 ya mchezo bado bila bila. Simiyu Ian kwa amezidi kwa mujibu, amekuwa na mchango mkubwa ikiwemo goli lake dhidi ya Shabana Tore Bobe pale Kasarani, ikatajwa kuwa huenda ikawa goli bora la msimu huu. Blaise Bakai naletwa ndani huku, anaipata Kapa Erika Paito, anakuwa naye David Wafula. Dennis Decha anaingia ndani, Omala anakamata, narudi tena Nai Boys, Leslie Machaka Muhajiri akizimana na vitu vya HDHD. Oh, vitu vya TV bana. Mustafa Chiza anaitaka tena HD, Muhajiri akizimana, kibao kwake Duncan Omala, HD Hajiri, goli lenye muonekano wa HD kutoka kwake HD Muhajiri Hakizimana. Move alianzisha yeye, ameimaliza yeye. Je, mnaniona huko? Nai Boys, hii hapo move yake alitaka mwenyewe HD Muhajiri Hakizimana akapiga kibao, akamsubiri tena Duncan Odhiambo Oluoch akaimaliza HD. Goli lenye mwonekano wa HD kutoka kwake Muhajiri Hakizimana, anawapa goli la kwanza Nai Boys. Aliuficha kweli kweli, akawamulika na uko maeneo ya Chigali, maeneo ya Kiovu. Ameinasa Erambo, naletwa ndani huku naiondoa David Wafula alipata Crispin Otieno Erambo, kina akaokoa David Wafula. David Wafula anza na mfungaji wa goli Muhajiri Hakizimana. Steve Biko Molo Megawa pembeni kwake Mustafa Chiza. Chiza mzuri wa kukrosi ndani. Oh! Amekosa Duncan Odhiambo Oluoch Omala. Pasi jadidi kutoka kwake Mustafa Chiza. Run nzuri kushoto yake Mustafa Chiza akaileta kwake Duncan. Nafasi tukizi ile kwa nafasi nzuri ya kupachika goli pale Duncan Odhiambo Oluoch. Naicheza ndefu sasa Pavel Nzila kumtafuta Bless. Kwa amecheza visivyo Steve Biko Omolo na Bless Bakabu kwa faida ya Nai Boys. Mustafa Chiza ameachiwa Wachaka. Chezewa rafu tena Steve Biko Omolo, huenda njano itashuka sasa, njano itashuka. Duncan Ogosi bwana, nasema hapana, nilikuonya ile ya kwanza, ya pili njano hiyo hapo. Kosa mpira kwa mara ya pili Bless Bakai. Kilesli Muhajiri nao sasa Duncan Omala kumtafuta Machaka. Enoch Momanyi analeta cross ya kwanza kumtafuta Omala, chuma chupu chupu anaponea jitu Benson Oluoch Omala. Haijawa bado Muhajiri, oh. 1-2 imeita ikaitika. Mustafa Chiza, Muhajiri akizimana kama no look pass imefika kwa Leslie. Wana enjoy mpira Nai Boys. Amefika pale Charles Momanyi, ni mpira umechezwa, yupo chini. Kaka mkubwa anaenda kumwangalia kaka mdogo bana, familia ya mzee Omala. Hiyo hapo ilikuwa ni transition nzuri ile. Benson Omala kichwa kama mkuki, keshia kugonga mwamba pale na kurejea mchezoni kidogo tu kakosa nyavu. Pembeni sasa Yakin, naletwa cross Yakin anakataa na naidaka tena mara kwake Muhajiri, amepenyeza pass kwake Enoch Momanyi Machaka. Muhajiri akizimana, Machaka anacheza cross ndani, Omala anainyaka naitema tena anakataa. Collins Odhiambo ameamua kupita kati, Simiyu pembeni sasa, Crispin Otieno Erambo inaletwa cross ndani, anaikamata na kushuka nao Kevin Oduor. Sikia makipa wanaruka kama naletwa ndani, Omala naidaka Pavel Nzila. 24 Dennis Guma 14 ameachiwa Sini Mao chuma Momanyi tena Dennis Guma ba bado mambo yake hayajatiki, aliicheza Momanyi Machaka. Duncan 1-2 ile sasa na Enoch Momanyi Machaka anatafuta kucheza naye Machaka piga mwenyewe Meshia kubusu side Copa Mundial watakuwa wanashuka mida ya saa 8 dhidi ya Ulinzi Stars ambao wanapigania maisha yao, lakini isitoshe Fabian Adikinyi nakataa Kevin Oduor on target ameipata Adikinyi Bates, ikadakwa naye Kevin Oduor kwa eneo sahihi kabisa. Tano Dennis Guma inajazwa ndani, ameikosa, ameiondoa. David Wafula tena kwenda kujibu sasa. Kevin Wangaya ameicontrol. Wangaya paa juu ya lango wake, alisema kuwa amempumzisha angalau. Na wakati huo huo mwamuzi wa kati Duncan Ogosi.